Kila mtu aliyekuja hapa duniani alikuja na baraka yake. Ile kwamba Mungu amekubariki, usijifanye ya kwamba wenzako hawajabarikiwa. Na wao wamebarikiwa kwenye kona ya kwao. Rasa tarabako. Haleluya. Baraka ambayo wanayo wewe huna. Na ndio maana tunategemeana. Mungu alitugawia mkate kwenye chakula cha Bwana. Kila mtu kipande cha mkate, ili kila mtu awe na sehemu, kila mtu awe na sehemu. Hakuna mtu ambaye ana kila kitu, kila mtu ana sehemu, kila mtu ana sehemu. Kwa nini? Ili tuheshimiane juu ya huduma na vipawa na baraka ambazo Mungu ametupa. Rasa tarabakura. Kabila hazifanani Mungu akiziweka kwenye nchi. Kila kabila ina kipawa chake. Kila kabila ina baraka yake kwa ajili ya taifa husika. Tunachohitaji ni kujua kwamba katika eneo hili wamebarikiwa kwa ajili ya kitu gani, katika eneo hili wamebarikiwa kwa ajili ya kitu gani, ili wawe sehemu ya baraka kwa ajili ya taifa. Na kwenye familia hivyo hivyo, Lawi ana cha kwake, na Ruben ana cha kwake, na Yuda ana cha kwake, na Benjamin ana cha kwake, Dani ana cha kwake, Yusufu ana cha kwake. Wote wakawekwa chini ya sehemu ambayo Mungu anakaa. Kwa namna gani? Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vile alivyogawa vinatumika kwa heshima bila kuleta shida. Na watu wengi sana, kama Mungu hayupo, kipawa ndio mwanzo wa ugomvi, kipawa ndio mwanzo wa kujiinua. Badala ya kumuinua Kristo, tunainua vipawa. Tunasahau ya kwamba vipawa, yeye ndiye alipopaa aligawa vipawa. Usipokuwa na uhusiano naye, akiondoa hicho kipawa, huna kitu chochote. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sikia. Ni Mungu peke yake anaweza kaingia kwenye familia. Akikaribishwa kwenye familia hahitaji watu wengi. Yeroboamu alikaribisha kwenye kabila zote 12 kwa sadaka zile alizotoa tu pale. Ziliwavuruga kabisa miaka mingi sana. Sasa kwa nini wewe ambaye unamjua Mungu aliye hai, wewe uliyepewa nafasi kama ya Elia kwa sasa, kwa nini usirudishe familia yako kwa staili hii? Unaweza usione haraka haraka matokeo, kisikusumbue. Lakini amini ya kwamba Mungu yuko kazini. Kwa sababu moto unaposhuka ni ishara ya kwamba muda umefika ambao Mungu ameamua kujifunua. Tutaomba hapa leo na utashangaa baada ya muda wale ambao walikuwa hawataki kuja nyumbani unaona wanakuja. Wale ambao walikuwa hawakupigii simu watakupigia simu. Wale ambao walikuwa hawakusalimii watakusalimia. Haleluya, haleluya. Wale waliokuwa na dharau kipawa chako watakisifia kipawa chako. Wale waliokuwa wanamchukia Mungu wako watamtukuza Mungu wako. Wale ambao walikuwa hawataki kwenda kanisani na wewe wanasema Jumapili hii usiniache. Robo senda rabasaka. Haleluya, haleluya. Tunazungumza kama vile ni utani, lakini kama unamjua Mungu aliye hai, hakuna cha utani hapo. Imani yako ndiyo inayoamua hatima ya kwako na ya familia yako. Na hatima ya familia inaamua hatima ya taifa, hatima ya kijiji,